Mufti, baada ya mabadiliko haya ya kuwa na ofisi kuu za kiserikali, unajua Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ni chombo ambacho kinafanya na mamlaka zilizopo, nikimaanisha serikali yenyewe, serikali kuu, serikali za mitaa, mawizara, wasajili mbalimbali.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa maana hiyo ni kwamba huduma nyingi za wananchi, tunapozungumza wananchi tunakusudia pia Waislamu wamo, zimehamia Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti akawa amefanya extension ya ofisi yake iliyopo Dar es Salaam, akaongeza ofisi nyingine Dodoma.
Okay. Mm. Ndio.
Sasa akanitunuku mimi sasa kwenda kuwa mratibu pale. Kwa hiyo anapohitajika yeye pale makao makuu ya nchi, mi nafanya taratibu za kumpata kwake anapokuwa yuko Dar es Salaam.
Mm. Okay.
Lakini kama hakupatikana, wakati mwingine anambia niwakilishe katika maeneo hayo. Kwa hiyo nami wakati mwingine nakuwa namwakilisha nikiwa na maana Mufti kwa sasa, yani niko mimi na yeye.
Mm.
Kwa hiyo hajafanya upanuzi mkubwa kwa sababu ni gharama na panahitaji activities nyingi.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi shughuli zinafanyika Dar es Salaam, then utekelezaji wake kama huko Dodoma basi unatekelezwa mimi nikiwa pale. Kwa hiyo hiyo hainiondoi kuwepo Dar es Salaam, lakini kuwepo Dodoma pia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwa nini naitwa mratibu ofisi ya Mufti makao makuu Dodoma.
Nita